Mbona Mwarabu huyu kigeugeu, wewe ukigeugeu, mbona ukigeugeu, wewe ukigeugeu, Mwarabu wewe kigeugeu, mbona kigeugeu, mbona ukigeugeu, mbona ukigeugeu, sema Mwarabu kigeugeu, huyu ni kigeugeu, Mwarabu ni kigeugeu, Mwarabu ni kigeugeu. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Imebidi niimbe guys. Mwarabu ni kigeugeu, Mwarabu ni kigeugeu eh. Yani these Arabic women, they are very kigeugeu rink, wamemugeuka dada, amegeukwa huyu dada, amegeukwa. Statement niliyoisoma jana ni ya kwamba a Kenyan lady mwenye alibeat his boss or her boss and he stole his money. Yani huyu msichana kesi iliyoandikwa ni kwamba alipiga Mwarabu, alimuinjure Mwarabu na kumwibia pesa zake. Nataka tu kuwauliza tu kitu kimoja guys. Hii mazoea ya kwamba unazoeana zoeana na huyu bosi wako wa kike, edha wa kiume ama watoto hawa watu, yani niwaulize hizi nguvu, Yani hizi nguvu, hizi manguvu ringi munazitoa wapi? Hizi nguvu unazitoa wapi za wewe kwenda anza kutaniana na ubosi wako mpaka mnagusa unamgusa mgongo mpaka una bosi anainama na wewe unapanda juu? Hujui hawa ni kama kwa gireti hivi? We hujui, we mpumbavu akili, hujui wewe kwamba huyu Mwarabu ni kama kwa gireti? Si kama sisi wa Kenya, hawa watu wako very weak. Unamkalia hivyo na anavunjika mahali. Unafikiria kesi itaandikwa kwamba yeye alisema atainama na wewe mupande kwa mgongo ha? Kesi haitaandikwa hivyo. Niliwaambia, munaona sisi black people in this country hatuna thamani. Kama hiyo kitu hamjawahi kuijua, nataka muijue na muiweke tu kwa akili zenu. Munaona sisi watu weusi katika hii nchi ya Gulf, si nchi ya Gulf hata, nataka ni dunia wote, dunia nzima, kwa hawa watu wa white peoples, sisi black people huwa hatuna thamani, kwa sababu nikiangalia vizuri huu msichana ni jokes walikuwa wanafanya na huyo bosi wake. Ukiangalia hiyo caption hapo juu ilikuwa imeandikwa kwamba after huyo msichana kurenew mwenyewe igama yake. Hii nadhani walikuwa wanafanya ni just ni jokes. Hata ukiangalia huyo mama venye amekaliwa na mfanyikazi ilikuwa ni matani, but matani imegeuka kuwa serious ya mtu kwenda kuishi jela. Niliwaambia kama unapenda matani, njoo fanye matani na mimi Mwafrika mwenzako. Kama wewe huko kwetu Kenya umezoea tunacheka tunapigana matani leo abu mpaka unatia konde mwenzako, njoo tie Mwafrika mwenzako. Hawa sio kimemramba matani ya kutafuta contact. Bosi yaendelezea kaunti zake, saa hii kimemramba yeye na huyo bosi saa hii anaelia na si ni yeye ndo anaulia na pingu. Guys, Tulikuja nchi za wenyewe kutafuta pesa, hakuna kitu cha zaidi kilituleta. Huyo Waiguru wako ama huyo nyang'ao wako wewe unamjua, anakujua, anakujua kwa kazi, unamjua kwa mshahara wako. Hivyo basi kuna kitu ingine, kuna kitu ingine. Sijajua hii mazoea huwa inatokea wapi mpaka unapata mtu mzima na akili zake eh? Wanaanza kufukuzana mbio na bosi wake. Ni matani, ni matani. Ana timzah maha ni madamu hiye aliyokuambia kwenda kufanya umwehu kama huo ndo kupendwa naye. Mwarabu anapenda kazi yako mama. Uamke asubuhi, usugue choo, usafishe kabati, akuje afute, aone mafi tirabu, atakaa na wenzake akikunywa kahawa aseme adhashagala mia bili mia kwa yes. Tuko nawe pamoja. Hizi zote unazozifanya ni za kwako wewe na yeye. Niliwaambia hata ukue mzuri kwa design gani, kitu kidogo tu kikuje kifanyike, Mwarabu huwa haoni ule uzuri wako, anaona mabaya yako yote. Mi saa zingine huwa naumia roho nikiwaona mnafanyanga vitu zingine, sijajua kule Kenya kukosa kusoma ndipo ama ni kukosa kuelimishwa kule shule zinaitwa za ukasome ndo kuje hapa Gulf, ama huwa ni umwehu tu, mtu ni umwehu wa nioneni nitizameni, ndo mimi huyo, mjue ni Mkenya. Unapata kabisa we mtu na akili zako wakufukuzana kitoto cha Mwarabu, tena mwafukuzana kweli. Yule mtoto akajaribu kuteleza akaanguka. My friend, unaenda forever jela. Kajaribu kuanguka tu ateleze, hatuombi mabaya, lakini kianguke tu kigonge kifariki, kitoto cha wenyewe eh, hizi ndizi za wenyewe venye hao watoto ni matope matopo, mtoto mwenye hata ukimuzaba kofi moja tu ashachoreka reti, wenda kufia jela. Ndugu zangu, hebu jueni kilichowaleta. Nataka tu kwa huyu msichana ikuwe funzo, nataka kwa huyu mwanadada hiki kilichompata ikuwe funzo, ikuwe funzo mpaka kwa sisi wengine. Matani na hawa watu tuachane nayo, wacha tu uongee na yeye, kama ni story mpige. Mimi huyu wangu hata sipigi naye story, Mungu atanisamea. Huyu wangu mimi hata story sina naye. Mi basi ni akuje jikoni, nimepikia watoto, bwana nimemtayarishia, amekula, amemaliza, nguo za watoto ni safi hivyo. Lakini ile tukae na yeye eti Matilda, huko kwenu kuko vipi? Matilda, unajua huko kwenu kuko vipi? Mi sina huo muda, kwa sababu mimi kilichonileta hapa ni kazi. Mwarabu huwa anakuchunguza akili yako, akuone jewe mzima wa akili ama ni majinuni na mama habu. Akishakusoma anajua mahali kwenye atakuja atacheza na wewe na utafungwa, kwa sababu huyu dada I wish angechanuka akili mapema, hakingefikia hapa kwa kutiwa pingu, haingefikia hapa. Lakini kwa sababu ya yeye kutokujua na kutokuelewa na kupumbazwa na riali za Waarabu zishamfikia hapa. Wewe ni makini my ladies, huku sio kwetu. Hata Mwarabu akuwe mzuri kiasi gani, lakini kwa akili yako weka huku si kwetu.